Rais wa nchi ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni amesema kwamba nchi za magharibi zisizihusishe nchi za Afrika na vita inayoendelea kati ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraini kwani haiwahusu. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Rais wa nchi ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni ameiambia nchi ya Marekani kwamba kama inataka kuzisaidia nchi za Afrika basi inapaswa kutoihusisha Afrika kwenye vikwazo vinavyotokana vita ya Ukraine na Urusi ambayo Afrika haihusiki nayo. Aidha, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni ametoa kauli hiyo leo mara baada ya kukutana jana na balozi wa nchi ya Marekani katika Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Linda Thomas Greenfield, ambaye amesema mataifa ya Afrika yako huru kununua nafaka kutoka nchini Urusi, lakini huenda yakachukuliwa hatua ikiwa yatafanya biashara katika bidhaa zilizowekewa vikwazo na nchi ya Marekani kama vile mafuta ya Urusi. Mheshimiwa Linda Thomas Greenfield amefika ikulu ya nchi ya Uganda jana na kuzungumza na Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni mshirika wa nchi ya Marekani ambaye hadi sasa bado hajalaani uvamizi wa nchi ya Urusi huko nchini Ukraine na ambaye ameonyesha huruma kwa nchi ya Urusi, na hivi karibuni alikutana waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Urusi na kuahidi kuendelea kushirikiana naye. Akiwa nchini Uganda, Mheshimiwa Linda Thomas Greenfield amesema nchi za Afrika zinaweza kununua bidhaa za kilimo za Urusi ikiwa ni pamoja na mbolea na ngano, lakini akaongeza kwamba iwapo taifa lolote la Afrika litaamua kushirikiana na nchi ya Urusi mahali kulikowekwa vikwazo, basi litakuwa linakiuka vikwazo hivyo na litachukuliwa hatua stahiki na nchi ya Marekani. Ikumbukwe kwamba baada ya uvamizi wa nchi ya Urusi katika nchi ya Ukraine, nchi za magharibi ikiwemo Marekani ziliweka vikwazo vikali dhidi ya nchi ya Urusi juu ya bidhaa zake, ambapo hairuhusiwi kuuza katika nchi zote duniani bidhaa hizo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.